Warahmatullahi wabarakatuh. Nina tangazo hapa kutoka kwa Sheikh Kishapu, anawaalika Waislamu wote siku ya tarehe 30 mwezi wa 4 2019 watakuwa na kisomo cha Maulidi hapo Maganzo. Kwa hiyo tunaalikwa Waislamu wote kuhudhuria katika hafla hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, Waislamu na waumini wa eneo la Majengo na Kambarage, nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa niaba ya viongozi wote na Waislamu wote wa Masjidi Mufti Simba kwa kuitikia wito huu mlioalikwa na Mheshimiwa Mufti kuhudhuria katika hafla hii. Alhamdulillah. Tunashuhudia wageni kutoka maeneo mbalimbali kama tumewaona, wamekata masafa marefu sana kwa ajili ya kuja kuadhimisha mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaliyoasisiwa na marehemu mzee wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu tangu miaka hiyo, tukifanya jambo hili tangu akiwa hai, na inshallah nasi tutadumisha na tutawaachia watakaokuja baada yetu inshallah. Ninakuomba mgeni rasmi Sheikh Shabani, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Mufti kwamba Waislamu wa Shinyanga wanatoa shukrani za dhati kwake na tunamuunga mkono kwa juhudi zake zote, tukiamini kwamba yeye ndiye aliyeshika makamu ya yule aliyekuwepo. Fikisha salamu zetu kwa sababu tangu aliposhika nafasi ya kukaimu nafasi ya mufti mpaka alipokuwa mufti, kila akija Shinyanga hasiti kuzungumza mambo mazito kama ulizungumza wewe kuhusu Mheshimiwa marehemu mufti, akionyesha upendo mkubwa na thamani kubwa juu yake. Kwa upendo huo na thamani hiyo, pamoja na Mwenyezi Mungu kupitisha amri yake kwa mzee wetu, lakini bado tunaamini walezi tunao katika mji wetu wa Shinyanga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti
kwa kuwaalika Waislamu kuja katika hafla hii. Sisi tulikuwa hatuna sauti ya kufika mpaka Njombe,
ya kufika mpaka Katavi, ya kufika mpaka Kagera, lakini Mheshimiwa Mufti sauti yake imefika maeneo yote na hatimaye kila aliyesikia ameitikia wito huu. Tunashukuru sana. Pia tunakushukuru mgeni rasmi kukubali maelekezo na maagizo Mheshimiwa Mufti. Tumeridhika kabisa, tumeridhika kabisa ujio wako, tumeridhika kabisa kwa darsa zako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuimarishe na akupe husnul khatima. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru masheikh wote wa mikoa mliohudhuria, Na ninawashukuru masheikh wote wa wilaya mliohudhuria. Ninawashukuru viongozi mbalimbali wa ngazi zote za baraza mliohudhuria, wakiwepo viongozi wetu wa baraza kutoka makao makuu kwa kutuunga mkono na kutuhamasisha kuhusiana na hija. Kwa wito huo na kwa majlisi hii ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaomba Mwenyezi Mungu aipe nguvu kauli yenu, na wale wote inshallah ambao hatujaenda hija, Mwenyezi Mungu ajalie na sisi twende hija kwa kulipa nguvu tamko hilo. La mwisho, tunaamini sisi ni binadamu na binadamu yoyote hana ukamilifu. Yawezekana tangu mmehudhuria, wengine tangu juzi, jana, leo, kibinadamu inawezekana bila makusudio
ya kwamba tulipanga mpango huu wa kuandaa hafla hii ili tuje tuwaudhi. Hatukuwa na nia hiyo, tunakuombeni mtuwie radhi kwa madhaifu yote mliyoyaona. Sisi ni binadamu, yawezekana kwa namna moja au nyingine hatukuweza kusibu katika mambo ambayo tungeweza kufanyia wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Tunatanguliza shukrani hizo, samahani hizo kwa niaba ya Waislamu wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Lakini mwisho tukuombeni dua kwa Mwenyezi Mungu asimamie safari zenu,
awarejeshe salama kama alivyowaleta salama. Ndugu zetu wa Burundi, tunathamini ujio wenu. Fikisheni salamu kwa ndugu zetu wa Burundi kwamba tuko pamoja na nyinyi. Tunakushukuruni sana kwa kuunga mkono. Mwenyezi Mungu pia akulipeni kila la kheri na awape nguvu muweze kuwashinda wale maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho kabisa niwashukuru Waislamu wote wa Masjid Mufti Shaaban Simba kwa maandalizi walioyafanya, wamejitolea fedha zao, wamejitolea muda wao kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Na pia tunao ndugu zetu ambao kwa namna moja au nyingine walisapoti shughuli hii, wakachangia fedha zao, wengine wakatoa magari yao, wengine wakatoa vifaa vyao kwa ajili ya hafla hii iweze kufanyika kama tulivyofanya. Mwenyezi Mungu awape nguvu zaidi na muendelee kusimamia jukumu hili ambalo ni wajibu kwenu kulifanya.
Ndugu zetu askari wanamgambo, tangu mchana tuko pamoja na nyinyi, tunakushukuruni, mmejitolea muda wenu
kuja kuhakikisha mnasimamia amani ya yule aliyofundisha amani, Mtume wetu Muhammad. Kwa wale wasiokuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu awape nuru na hidayah wawe Waislamu. Kwa wale Waislamu, inshallah tunakushukuruni kwa kazi kubwa mlifanya, mmehakikisha usalama unakuwepo na amani inakuwepo muda wote, mmesimama tangu mwanzo wa hafla mpaka mwisho. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Mheshimiwa mgeni rasmi, hafla yetu inaishia hapa. Tulitamani tuendelee zaidi, lakini hali ya hewa tunaridhika na lile ambalo amekadiria Mwenyezi Mungu kutupa neema mvua na neema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, naomba sasa nirejeshe maiki huko kwako mgeni rasmi, uweze kutufungia hafla yetu kama ulivyotufungulia tangu asubuhi ya leo. Na baada ya hapa, inshallah, nawaomba vijana wote wa Kiislamu wa kamati zote za maandalizi, baada ya dua ya mgeni rasmi, wakati tukimtoa kwa kumsindikiza aende kupumzika na wageni wengine, nitaomba utaratibu uendelee wa kuhakikisha mali za watu zilizopo hapa zimehifadhiwa vizuri, ili tuwe waaminifu bora na miaka mingine tusiweze kukataliwa.
Inshallah, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuomba sasa utuombee dua, ni ishara ya kumaliza shughuli yetu.
Jambo la mwisho Sheikh Hassan
Nimesahau, Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, pia naye anatualika
tarehe 27 ya mwezi huu wa nne. Maana yake ni kwamba ni wiki moja ijayo, Jumamosi ijayo, anatualika Waislamu wote twende Mwanza tukashiriki nao kwenye hadhara inayoandaliwa na ndugu zetu wa JUKUSUTA Taifa. Na Sheikh wa Geita, Sheikh Kabanyu, naye anatualika hafla tarehe 25 Geita. Tunaomba Waislamu wote twende Geita na twende Mwanza kwa ajili ya hafla hizo
Inshallah.
Tarehe moja pia, tarehe 1 mwezi wa tano, Mei Mosi,
itakuwa ni siku ya hauli ya marehemu mwanachuoni Sheikh Siddiq Mustafa Siddiqi, mwanachuoni mkubwa na mufti wa taasisi ya Ijumaa na Dhuhuri. Atakuwa huko kwao, kutakuwa kuna dua ya hauli ya kumrehemu mwanachuoni huyu ambaye ametangulia na mbele ya haki. Bukoba mjini, kwa Sheikh wa mkoa wa Kagera ndio alisimamia shughuli hii. Inshallah, baada ya kusema haya, nikuombe Mheshimiwa Shabani, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa na Sheikh wa mkoa wa Arusha, mwakilishi wa Mufti, utuombee dua ya kufunga majlisi yetu. Karibu sana.